Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wetu wa Hebron Television. Kipindi chetu cha Abigail Anaongea kiko hewani tena kwa mara nyingine, inayotoka katika madhabahu ya thamani kabisa ya ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri. Mbele yenu tunacho kipindi kizuri kabisa na tunao washiriki wetu ambao watatuletea mada yetu katika siku ya leo. Na mada inasema umuhimu wa ndoa katika kanisa, kusudi la Mungu na umuhimu wa ndoa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazaji wako na mleta mada wako naitwa Neema Mwakitwange. Sambamba tutasafiri na dada yetu Graciana pamoja na mama yetu dada Neema Barabara. Karibuni sana tuweze kusafiri pamoja. Mama Barabara, karibu katika madhabahu ya thamani ya Hebron TV. Na leo tunaendelea na mada yetu nyingine katika kipindi cha Abigaili, na kusudi la Mungu linasema kwamba tuweze kuwapasha watu habari njema. Na leo tuko mbele za Mungu na mbele ya watumishi wake ambao wanatusikiliza ili tuweze kuwapasha ile habari njema. Tunasema ni kusudi la Mungu katika ndoa, kwenye ndoa, katika kanisa. Tunamaanisha nini tukisema nini maana ya ndoa na kusudi la Mungu katika kanisa?
Kusudi la kwanza, nikianza kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya wanandoa ambao Mungu anataka kuwatumia katika kusudi lake katika kumwabudu yeye Mungu kanisani. Maanake kama mkiwa kwenye ndoa mtakuwa mnamwabudu katika roho na kweli, lakini mkiwa hapo katika ndoa nadhani hamtamwabudu kwa vizuri, kwa sababu mtakuwa mtu anahangaika kutafuta mambo mengine, yani na maana kwamba mambo mengine labda kama binti ama kijana atakuwa hana ndoa, basi hatamwabudu Mungu katika usafi na utakatifu. Kwa hiyo hatamwabudu vizuri, na ndio maana Mungu ameweka ile taasisi ya ndoa ili watu wawe na ndoa ili waweze kumwabudu katika utakatifu na katika roho na kweli. Lakini pia serikali yetu ya Tanzania ina sharti yake kwamba watu mkikubaliana wawili ambao mmekubaliana katika jinsia tofauti, mwanamke na mwanamume, mnaweza kufunga ndoa na ambayo mmekubaliana mkaishi kwa pamoja katika maisha yenu, pia inakubalika katika serikali yake. Lakini kusudi la Mungu ni watu wawe katika ndoa ndio watamwabudu katika utakatifu. Na pia nilikuwa nikiongezea kwamba ukiingia katika ndoa lazima uingie kwa mtu ambaye wewe mwenyewe umeshamridhia kumpenda. Aidha kijana ameshampenda binti ama binti ameshampenda kijana. Kwa sababu ukiingia kama kwenye ndoa ambapo na kijana ambaye hujaridhika, labda umelazimishwa kwa bahati mbaya, labda imetokea tatizo afu wazazi wakakulazimisha lazima huyu muoe, kwa hiyo hautaishi vizuri katika ndoa yenu, kwa sababu utakuwa unaishi kwa mtu ambaye hukumpenda. Na ndio maana ukiangalia katika andiko la Mwanzo katika kitabu katika Yakobo alivyoenda kwa mjomba wake kule Laban, alimkuta nani, Raheli na Lea. Alipoambiwa kwamba nataka kumuoa Raheli, mjomba wake alimwambia utafanya kazi kwa muda wa miaka 7 ili uweze kumpata. Sasa alipofanya kazi kwa muda wa miaka 7, katika kumuoa akambadilishia, akampa Lea. Alipomuona kwamba ni Lea, kwa kuwa hakumpenda katika moyo wake kwamba kumpenda Lea, na ndio maana akakubali tena kufanya miaka mingine 7 ili mradi ampate yule ambaye ni moyo wake ambao umeridhika naye. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa ni lazima uhakikishe kwamba unaingia kwa mtu ambaye umeridhika naye, ndio ndoa utaiona kwamba ina raha na amani. Usipoingia kwa mtu umeridhika naye, hautakuwa na amani na hiyo ndoa.
Asante sana mama yetu Mama Barabara. Ndivyo ambavyo tunafungua kipindi chetu kizuri kabisa. Ametupa tafsiri ya ndoa. Turudi kwa dada yetu Graciana, na wewe unasemaje kuhusu swala la kusudi la Mungu kwenye ndoa katika kanisa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ninachosema ni kwamba katika mpango wa Mungu aliweka ndoa kwa sababu moja au mbili, kwamba mzae mkaongezeke, na maongezeko haya hayawezi kuwa yani ya hovyo hovyo, na ndio maana Mungu akaweka taasisi ya ndoa ili kwamba kila mtu mume awe na mke wake. Ndipo akasema zaeni mkaongezeke. Maongezeko yanakujaje? Ni pale ambapo Mungu ameandaa watu wawili ambao watakuana kwa hiari ikafanyika kwa ndoa. Kwa utaratibu kabisa Mungu aliona ili kwamba atakaposema zaeni mkaongezeke, pasipokuwa na ndoa kutakuwa na uasherati na uzinzi, kitu ambacho ni machukizo mbele za Mungu. Na ndio maana kama kanisa kukawepo na taasisi ya ndoa, kwamba kila mtu ambaye amefika umri wa kuoa, ambaye ameweza kujitambua, kama ni kijana ambaye anaona sasa nimefika umri wa kuoa, ambaye anajitambua na awe na mke wake, na kama binti ambaye ameona kwamba mimi nimefika wakati wa kuolewa, na awe na mke wake, ili kuondoa ile uzinzi na uasherati katika kanisa. Na ndio maana Mungu akaweka hii taasisi ya ndoa. Tunaona tangu mwanzo pale katika bustani ya Eden alimfanya Adamu akaona sio vyema awe peke yake, na ndio maana akamfanyia msaidizi ambaye ni mama yetu Eva, ili tu kwamba wawe wawili asiwe mmoja. Na ndipo tunapoona kwamba taasisi ya ndoa ilianzia katika bustani ile ya Eden, pale Mungu alipoianzia bustani ya Eden. Na kwa jinsi basi tunaona kama kanisa sisi wajibu wetu ni kwamba tuhakikishe kwamba tunakaa katika maadili ya Mungu, tusiishi tu kama wanyama ambao tutazaliana ovyo ovyo. Na ndio taasisi ikawepo maalum kabisa kwamba kila mtu awe na mke wake na kila mtu awe na mume wake.
Asante sana dada Graciana, ndivyo ambavyo na yeye ameweza kutuelezea haswa maana ya ndoa katika kanisa. Lakini mama yetu, Mama Barabara, mada yetu inasema kusudi la Mungu kwenye ndoa katika kanisa. Kusudi la Mungu ni nini sasa kwenye ndoa?
Kusudi la Mungu katika ndoa ni kwamba kama nilivyoeleza pale mwanzo kwamba watu walikuwa katika ndoa watamwabudu Mungu katika utakatifu. Wasipokuwa katika ndoa hawezi kumwabudu Mungu katika utakatifu. Lazima kama nitarudia, kama nilivyosema mwenzangu, lazima utakuwa unaenda kanisani bila kuwa mtakatifu. Na ndio maana ibada inaanzia nyumbani. Inaanzia nyumbani kwa vipi? Maana unatoka hapo nyumbani wewe na mke wako, mko wote ni wasafi, wote ni watakatifu, mnaenda kazini, mnaenda kanisani kuabudu katika roho na kweli. Lakini kama ukiwa kijana ama ukiwa binti, ukitoka nyumbani na mtu ambaye sio mume wako, unatoka katika uchafu, unatoka katika unajisi. Kwa hiyo hata ukienda mbele za Mungu, Mungu hawezi kukuangalia vizuri. Na ndio maana Mungu amesisitiza kwamba lazima watu waoane katika ndoa iliyo takatifu, ili mtakapoenda mbele zake mnakuwa watakatifu na Mungu atawatumia nyinyi kwa kusudi ambayo ameliweka. Maana kila binadamu katika hiyo ndoa Mungu ana makusudi ya kukuweka pale. Hajakuweka pale kwa bahati mbaya, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake katika huko alikotoka. Kuna mwanamke, wote mmekutana mkiwa watu wazima, huyu amelelewa kwake na huyu amelelewa kwake, lakini Mungu amewakutanisha, ana makusudi na nyinyi katika ule ukutanisho wenu, ili amweze kumwabudu yeye Mungu katika roho na kweli. Ndio maana ameweka pamoja. Na ukishaingia katika ndoa pia lazima ujue kwamba ili ndoa yako iwe na amani na furaha, lazima uvue ule, niseme uvue ule uhuru wako mwenyewe, kwa sababu unaingia katika ndoa na mwenzako ambaye hujakuwa naye tangu hapo mwanzo, ametokea kwake na wewe umetokea kwako. Ule uhuru wa kwako wewe kama wewe lazima uache, ili ukiingia na mwenzako kila kitu huwezi kufanya peke yako, lazima umshirikishe mwenzako. Umshirikishe mwenzako kwa kitu chochote kile. Labda kama unataka kutoka, lazima umshirikishe mwenzako kwamba mimi natoka naenda sehemu fulani, nitarudi sehemu fulani. Huwezi kujitokea tu ukaenda, ukirudi unasema kwamba mimi nitamani kwenda sehemu fulani ndio sasa hivi narudi, haiwezekani. Ili ndoa iwe na amani na furaha, lazima muwe kitu kimoja, mshirikiane kitu kimoja, utoe ule ubinafsi wako ambao ulikuwa unautumia hapo mwanzo. Kama ilikuwa ni simu yako, basi hiyo simu hata mwenzako anaweza akaitumia. Anaweza akaitumia hiyo simu, ama simu inaita, hata mwenzako anaweza akapokea. Sio lazima akipokea simu basi inakuwa kama ndio chanzo cha ugomvi. Kwa nini unapokea simu yangu? Kwa sababu nyinyi sasa hivi ni kitu kimoja mmekuwa.
Asante sana Mama Barabara. Basi ndivyo ambavyo dada yetu dada Neema Barabara anavyotueleza kuhusu habari ya ndoa. Turudi kwa dada yetu Graciana, na wewe unasemaje kusudi la Mungu katika ndoa ni nini?
Kusudi la Mungu katika ndoa ni kwamba watu wawili ambao wamepatana kuwa mwili mmoja mweze kuishi huku mkimwabudu Mungu, ili kwamba na nyinyi baadaye mweze kuwa na familia bora ambayo na yenyewe itamtukuza Mungu na kumwabudu Mungu.
Kwa kadiri ambavyo mtakaa ninyi wenyewe mkiwa na amani, mkiwa na upendo wa kumcha Mungu, hata wale ambao mtawapata ambao ni watoto tuseme, nao wataangalia jinsi ambavyo wazazi wanaishi na wao wataiga yale maisha ya kumcha Mungu. Hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa kinyume na wazazi wake. Nimeona katika ndoa nyingi wazazi ambao wanamcha Mungu kwa sehemu kubwa, japo wako watu wengine ambao hawaendi sana wazazi, lakini asilimia kubwa ya watoto watamcha Mungu kwa sababu wanaona tangu amezaliwa Jumapili tunatoka tunaenda kanisani, anajua kabisa Jumapili ni siku ya ibada, ataona Jumatano mama amejiandaa na baba tunaenda kanisani. Kwa hiyo naamini kabisa mtoto wa jinsi hiyo hata atakapokuwa yeye naye mkubwa hataacha kwenda kumwabudu Mungu. Kama tunaona katika maandiko anasema kwamba mtoto mlee mtoto katika njia inayompasa, hata atakapokuwa mzee hataiacha njia hiyo. Katika mstari tunaona ile andiko kwamba mlee mtoto katika njia inayompasa kwenda. Kwa jinsi tunaona mtoto ukimlea katika maadili ya kimungu, hata yeye atakapokuwa mkubwa hataenda mbali na maadili ya kimungu. Hata akiwa mbali na upeo wa macho yako, utashangaa huyu binti atakapokuwa yuko shule, labda ni boarding, atakuwa tu katika maadili ambayo Mungu anampendeza. Utashangaa tu anaitwa kule, unaenda shuleni unakuta wanaita mtoto baba mama mchungaji, mchungaji, majina kama yote wanapewa. Kwa sababu gani? Hata atakapokuwa mbali na wazazi wake, kwa jinsi ambavyo wamemlea katika maadili ya kimungu, kwa kusudi la Mungu, naye mtoto atakapokuwa shuleni, chuoni, hata acha hayo maadili, ataendelea nayo. Tunaona mifano mingi kwa watoto wetu ambao tumewazaa, tumepata watoto na mshukuru katika neema ya Bwana amepatia watoto tunao kanisani kwetu huku. Utakapokwenda katika shule zao utajua tu kwamba huyu mtoto anamcha Mungu. Utashangaa hata katika zile zawadi za watoto anapata cheti cha labda ni kiongozi wa UKWATA, kiongozi wa Simba FETA, kwa sababu tu alienda pale shuleni akajitambulisha utambulisho wake, hakujiweka mbali na utambulisho wake kwamba mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa hiyo unapomzaa mtoto katika kusudi la Mungu, ukamweleza jinsi ambavyo anapaswa kuishi, utashangaa yeye mtoto anapoenda popote atakapokanyaga, haitakuwa tena ni kificho kificho, atatangaza uhalisia wake. Kwa jambo hilo unaona kwamba Mungu anatukuzwa kwa jinsi ambavyo wazazi tunalea watoto wetu katika njia inayopaswa kuendea. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana dada yetu Graciana. Basi mtazamaji wetu wa Hebron Television na haswa kipindi chetu cha Abigail Anaongea, mada yetu inasema ni kusudi la Mungu kwenye ndoa katika kanisa lake. Tumeweza kujifunza mambo machache kidogo tangu wameanza. Wametuambia ndoa ni nini. Tumeona kumbe ndoa ni mpango wa Mungu au kusudi la Mungu kwa wanadamu kwa ajili ya kumwabudu. Tunapokuwa na ndoa, hatumaanishi kuna ndoa za aina nyingi tunaweza tukazipata hata katika sheria, zipo za aina nyingi. Hapa tunazungumzia ndoa iliyo katika hali ya utakatifu. Ndoa ya utakatifu ni ndoa ya namna gani? Ni ndoa ambayo imefuata sheria zote na kanuni zote za kidini na tukapata kibali katika madhabahu ya Mungu kwa kulifanya agano katika madhabahu ya Mungu chini ya watumishi wake ambao wamewaweka kwa ajili ya kulifanya neno lake. Hiyo ndio ndoa tunaozungumzia, sio ndoa zile ambazo watu kwa utashi wao au kwa maamuzi yao wameona kwamba wanaweza kuishi pamoja, basi wakachukuana ni binti na kijana wakaanza kuishi. Hatuzungumzii ndoa hiyo. Unaizungumzia ndoa ambayo ni mpango wa Mungu. Hii ndoa ambayo ni mpango wa Mungu ni ndoa ambayo inaanzia katika asili ya utakatifu. Imeanza katika misingi ya wazazi kurizia, ikaja katika misingi ya watumishi wa Mungu na ikaifungwa katika madhabahu ya Mungu. Ndio ndoa ambayo tunaizungumzia. Na ndoa hii ina lengo au kusudi lake kabisa ni kuwafanya watu wamwabudu Mungu huyu katika roho na katika kweli, katika namna ya utakatifu. Kana kwamba ni kwamba nyinyi mnaofunga hiyo ndoa hampaswi tena kuwa na vitendo vingine vilivyo kinyume na agano hilo ambalo mmelifanya. Kumbuka tunapofunga ndoa, agano la kwanza ni la Mungu mwenyewe ndo anayeshuhudia katikati. Ndio maana tunaenda kwenye madhabahu. Wale watumishi wa Mungu wanasimama kama vyombo tu, lakini Mungu ndo anayefunga hiyo ndoa. Na ndio maana wanapoifunga ile ndoa wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu akitenganishi. Mimi si kwamba ni Mungu mwenyewe ndo aliyefanya hilo agano, na agano la Mungu halivunjiki. Kwa hiyo tunapokuwa na ndoa hiyo, lengo lake kusudi ni Mungu akatufanye kuwa watu ambao tutamwabudu katika roho na kweli. Pamoja na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini Mungu anatutaka yale matunda ambayo Bwana atatupatia, kwa sababu lengo lingine ni kuleta uzao usoni pa nchi. Uzao huo unatoka katika tumbo la mwanamke na katika viuno vya mwanamume. Huu uzao unaoletwa unataka umwabudu Mungu, Mungu apate kutukuzwa kupitia huo uzao. Ni kuwaelekeza na kuwafundisha njia ambayo ni sahihi za kumwabudu Mungu. Ndio maana hata tukisoma katika kitabu kile cha Kutoka, tunaona wakati Mungu anampa agano Musa, alimwambia mtawafundisha watoto wenu.
Hii inamaanisha nini? Ya kwamba alikuwa anamwambia muwe mnawafundisha watoto wenu namna ya kuniabudu mimi Mungu. Mtaweka huu mana na hii mkate ili kusudi wakiwauliza hichi ni nini mtawaambia. Maana yake ni kwamba Mungu anataka hata uzao wetu uweze kumwabudu Mungu kupitia ule utaratibu ambao Mungu anautaka kwa kuwaelekeza na kuwafundisha makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Na watakapotembea katika makusudi ya Mungu, ndipo ambapo dada yetu Graciana ametuambia wanapokuwa mahala popote watamwakilisha Mungu. Kumbuka kwamba sisi tu mabalozi wa Mungu usoni pa nchi. Na kama ni mabalozi wa Mungu tunawakilisha ufalme wa Mungu. Tunauwakilishaje ufalme wa Mungu? Ni kwa kuwaelekeza watoto wetu, mabinti na vijana, namna sahihi ya kumwabudu huyu Mungu. Kuanzia kumwabudu Mungu katika maombi, kumtolea Mungu katika hali ya utakatifu wao, kunena kwao, mienendo yao ipate kumtukuza Mungu. Ndio lengo kusudi kabisa ambalo Mungu ameliweka chini ya jua katika ndoa. Mama Barabara, tunasema kusudi la Mungu tumeliona katika ndoa. Nini hasa ajenda ya Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa kwenye kanisa?
Kama nilivyosema kwamba kusudi la Mungu katika ndoa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli na katika utakatifu. Na mkiwa katika utakatifu wa kumwabudu Mungu mkiwa katika ndoa, mtamwabudu Mungu katika utakatifu, kwa sababu mtakapotoka hapo nyumbani lazima mtakuwa katika utakatifu. Na ndio maana katika Mungu anaposema kwamba anataka uzao ambao hata huo uzao wenu mwafundishe jinsi ya kumwabudu Mungu, mwafundishe mambo mazuri, mwafundishe mambo ambayo wale watoto popote watakapokwenda watakuwa ni barua ambayo watu watasoma kwamba wale watoto wametoka katika wazazi ambao wanamjua Mungu. Lakini pia nilikuwa naona kwamba mzazi yeyote ambaye yuko na mkewe na mumewe ambaye ni takatifu, lakini pia kuna changamoto ambayo pamoja na kwamba mko katika ndoa takatifu, lakini mnaweza mkapitia katika changamoto kiasi ambacho mkawa pia hamwezi kuabudu katika roho na kweli, kutokana na changamoto ambazo zinapita katika ndoa yenu. Maana unaweza ukamkuta mwanamke au mwanamume anakuwa sio mwaminifu kwa mwenzake. Kwa hiyo hata yule mama akitoka pale nyumbani kwenda pale kanisani hawezi kuabudu katika roho na kweli, kwa sababu atakuwa anaumia katika rohoni mwake, hajatoka vizuri pale nyumbani. Ninazungumzia ile kusudi la Mungu ambayo kweli mnasimama katika Mungu wote wawili, mwanamke na mwanamume, mnakuwa wote waaminifu, mnakuwa wote mnafanya mambo ambayo Mungu yanampendeza. Hiyo ndio ndoa takatifu, na mnapoenda kuabudu mnaabudu katika roho na kweli. Lakini kwa mfano ndoa inakuwa ina matatizo, mmoja anakuwa anaenda kinyume na mwenzake, hamwezi kuwa vizuri. Lakini sasa pamoja na hayo, usiondoke nyumbani pale kama na hasira ama na kitu chochote kile. Unaweza ukapiga magoti ukamwomba Mungu, na Mungu hashindwi na kitu, akafanya kitu ambacho kikambadilisha yule mmeo ili mwende sawa. Lakini pia kuna naelezea kuwa kuna ndoa zingine ambapo mnaweza mkaingia kwenye ndoa mkakuta changamoto ambazo zinasababishwa na aidha wazazi ama zinasababishwa na mazingira, zikawafanya nyinyi msiwe na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kutokana na yale matatizo ambayo unapata changamoto pale katika familia yako, katika mazingira ambayo mko wewe na wewe mume wako hapo pamoja.
Asante sana Mama Barabara kwa ajili ya kutuambia kusudi la Mungu haswa kwenye ndoa katika kanisa la Mungu. Dada Graciana, na wewe unaweza ukatuelezea nini kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na ndoa ni kusudi la Mungu? Je, hili kusudi la Mungu katika kanisa linakusudiwa nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu anakusudia kwamba tunapokuwa wanandoa katika kanisa tuweze kuishi kwa amani, lakini pamoja na hayo ziko changamoto mbalimbali katika hizi ndoa. Hata ndani ya kanisa pia changamoto zinapatikana. Kuna andiko linasema kwamba katika Wakorintho, msifungie nira pamoja na wasioamini, Haimaanishi kwamba ile ndoa kwamba usimuoe mtu ambaye hajaokoka au kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Mnaweza mkaoana kweli katika kanisa, lakini hamuendani katika mambo fulani fulani. Wote kweli mmeokoka, mnampenda Mungu kweli, lakini kuna mambo ambayo hamuendani katika tabia zenu. Hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi katika mpango wa Mungu lazima mwende mbele za Mungu kuomba kwamba Mungu awafanye muweze kuendana katika lile kusudi la Mungu ambalo ameliandaa kwa ajili yenu na hatima zenu. Kwa sababu tunaona kwamba hata kama mnatoka katika kanisa moja kama hivyo, kuna mwingine atakuwa labda anapenda hiki, mwingine hapendi kile. Kwa jinsi ambavyo tunatoka katika mazingira tofauti tofauti. Huyu ameelewa kwamba Mtwara, huyu kaelewa Mbeya. Kwa hiyo mnakutanika pale pamoja, mara nyingi mnaweza kukuta hamuendani kabisa katika ile miaka ya kwanza, mtashangaa mpaka mnaona kwamba hii ndoa ni chungu. Hizo nazo ni changamoto katika ndoa. Jambo jingine katika ndoa, changamoto. Utakuta kijana ameoa, lakini ameoa anaishi bado kwa wazazi wake. Kwa hiyo unakuta mambo mengi wazazi ndio wanapanga kwa ajili ya ile ndoa ya vijana. Hapo napo hiyo ni changamoto katika ndoa nyingi. Ameoa, yuko nyumbani kwao. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwamba kijana anapofikia mahali pa kuoa, katika mpango wa Mungu aende mbali na wazazi wake, hata kama hana uwezo wa nyumba, akapange japo chumba kimoja aweze kuishi na mke wake ili aweze kuwa na amani katika ile ndoa yao. Jambo jingine, utaona unaona mwanaume ambaye yeye kwamba labda wewe una kazi unafanya, wanaume wengine wanakuwa sio wote. Mwingine anaona mke wangu ana kazi nzuri, sasa yeye kama anabweteka sasa. Anajua mke wangu ana kazi nzuri, sina hata haja mimi ya kujihangaisha sana. Hilo nayo ni changamoto katika ndoa ambayo Mungu ameiandaa. Ndoa ina maana kwamba mwanaume wewe umeambiwa kwamba utakula kwa jasho, sio utakula kwa jasho kwamba hutaki jasho sana ile na watu ambao hawajamwamini Mungu. Ufanye nini? Ina maana kwamba ufanye kazi ya kuingiza kipato ili familia yako iweze kuwa na maisha yaliyo bora. Utakuta vijana wengi sasa tunaona mwanamke ana kazi kama yeye ana relax. Haipaswi kuwa hivyo. Mwanamke ameambiwa ni msaidizi katika nyumba, atakusaidia majukumu ambayo madogo madogo, labda mwenyewe binafsi atakuwa mafuta yake, lakini vitu vingi, kwa mfano karo ya shule, inabidi wewe kama mwanamume mwanandoa ujipange kwamba nakwenda kuoa, itafika mahali tutakuwa na maongezeko huko ndani. Kwa hiyo ujiandae kabisa mapema kwamba mke wangu anapata ujauzito, na ile jambo sio kwamba utaenda tena kuchangiwa kama ulivyochangiwa kwenye harusi yako. Ni kwamba unatakiwa mwenyewe ufanye maandalizi yako ya mapema, kwa sababu unajua sasa kupata uzao sio dharura, yani ni kitu ambacho mtu amekitegemea kwamba ninapoenda kuoa nategemea Mungu atanibariki, nitakuwa na familia. Kwa jinsi hiyo basi naona kwamba tunapoenda kuwa familia kama hivyo, tusipate changamoto kama hizo, inabidi tujitume, yani wanandoa wajitume, wawe wabunifu. Mwanamke unapoenda kuolewa kwenye ndoa, usiende kuwa kama pambo tu umekaa ndani ya nyumba, hapana. Unatakiwa mwanamke na ubuni, kama hujapata una kazi ya kuajiriwa, Mungu amesema atabariki kazi ya mikono yako, utafanya kazi za mikono yako, utamsaidia mume wako katika kuondoa changamoto ambazo zitajitokeza. Kikweli kabisa niseme kabisa, ndoa pasipo na hela, hiyo ndoa haina amani. Huo ndio kweli ambao haupingiki. Unaamka asubuhi, unashangaa mmepanga nyumba, mume wako anatoka nje anakuwa na mwenye nyumba. Mume wako ana mwili mkubwa mkubwa, lese mume ana mwili mkubwa mkubwa, nyumba ni kijana tu wa kawaida. Unashangaa mwanaume anapigiwa kelele huko nje, anadaiwa kodi ya nyumba. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwa jinsi utashangaa mwanamke akirudi ndani, utakuwa umemhuzunisha moyo wake kwamba kumbe nimeona mwanaume ambaye hajitambui, hata kodi ya nyumba inamshinda. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kabla hujaenda kuoa, hujapanga kuwa na familia, kijana unaenda kuoa, inabidi ujipange kwamba nina kodi, nina hela ya chakula kwa huyu binti ambaye naenda kumuoa, sio tu huyu ninayemuoa, lakini pia anapata na mahitaji yake binafsi, ninaweza kutatua changamoto zake. Hiyo ndio itakuwa na heshima. Maana sawa yenye wake watini waume zenu. Huwezi kumtii mtu ambaye kwa kweli kila ukiamka nyumbani hamna kitu, utii haupo. Utii unakuja pale ambapo mwanaume anafanya majukumu yake. Unaamka asubuhi mtoto analia chai hamna sukari. Sio rahisi mke kuwa mtiifu kwa kweli. Tuongee tu, lakini kikweli kabisa mume ukitaka upate kuheshimiwa na mke wako lazima uwe na pesa ya kuweza kukidhi mahitaji ya familia yako. Hapo ndio unaonekana kweli wewe ni kichwa cha familia. Usiamke asubuhi ukamwangalia mke wako yeye ndio aanze kuhangaika sasa, anaenda wapi kutafuta karo ya mtoto. Mtoto amerudishwa shule hana ada, unamwangalia mkeo. Hilo jambo halipendezi machoni pa Mungu kwa kweli. Wewe kama baba fanya sehemu yako, na kama mama naye anafanya sehemu yake. Atakusaidia ndio, lakini sio katika kila jambo. Kuna mambo madogo madogo ambayo mwanamke anapaswa kukusaidia. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo ndipo tutakuwa tunaishi sawa sana mapenzi ya Mungu, kwamba hakutakuwa na mafarakano madogo madogo. Chanzo cha mafarakano mengi katika ndoa, ukiachilia mbali na tabia za ambazo zimpendezi Mungu, ni kukosa mahitaji ya msingi katika familia nyingi. Utakuta mtu ameamka amekasirika, si kwamba amekasirika umempiga, anaamka anaangalia ajui aanzie wapi. Hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwenye kanisa, hata tunaomwamini Mungu, hatupasi kuwa sisi ndio wakunyosha vidole huko mtaani. Mwingine sababu ndio sasa wokovu unatokana kwa ajili yetu sisi wenyewe ambao tumeokoka. Mtu ameokoka anaenda asubuhi kulia hali kwa wale ambao hawajaokoka. Huo sio mpango wa Mungu kwa kweli. Na sisi tuliokuwa tuwe vielelezo, tusiwe wavivu. Tusiwe wavivu. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa afya iliyo njema kama wanandoa. Ni mpango wa Mungu kabisa sisi tufanye kazi kwa bidii yetu yote, tuweze kuona kwamba mafamilia inapata maongezeko katika uchumi wetu. Hautegemei umeolewa miaka 6 iliyopita au umeoa miaka 6 iliyopita utakuwa yule yule kila mwaka. Hapana. Umeoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kuwe na maongezeko ya kifedha, yale ya kiuchumi. Uongezeke kiuchumi, sio uwe yule yule wa mwaka jana. Kwa hiyo hili jambo hata tunasema kwamba tunataka tuhubiri injili kwa kila kiumbe, watu waisikie injili. Wanaisikiaje pasipo kuhubiriwa? Na injili inakwenda mahali kote duniani kwa kupitia fedha zetu. Ili tuweze kuna fedha, tunafanyaje? Basi tuweke usingizi mbali. Biblia inasema kwamba anayependa usingizi anakaribisha umaskini katika nyumba yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, wanandoa wenzangu, lazima tujitume katika kufanya kazi za mikono yetu ili tuweze kuona kwamba injili inawafikia watu wengi ulimwenguni kote. Injili haihitaji machozi tu, sawa, tutaomba, tutamlilia Mungu, lakini machozi peke yake hayapeleki injili ulimwenguni kote. Lazima tuwe na pesa mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana dada Graciana. Basi mtazamaji wetu wa Hebron Television, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusafiri katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Abigail Anaongea, na mada yetu ni kusudi la Mungu katika ndoa kwenye kanisa lake. Tumeweza kujifunza mambo makubwa kabisa kutoka kwa washiriki wetu, mama yetu Mama Neema Barabara pamoja na dada Graciana. Wametuelewesha nini maana ya ndoa na kusudi la ndoa, lakini pia kusudi la Mungu kwenye ndoa katika kanisa lake. Hapa tumejifunza ya kwamba ndoa ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ameitengeneza ili ipate kumwabudu. Lakini tumejifunza kumbe ndoa hii ambayo tunaizungumzia, ambayo ni kusudi la Mungu katika kanisa lake. Kanisa la kwanza ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Kanisa la kwanza ni nyumbani. Ndoa hii ambayo Mungu ametupa ni ili kusudi tuweze kuwajibika katika majukumu ambayo Mungu ametupatia. Hayo majukumu ni pamoja na familia Mungu alizotupatia na huduma katika kanisa lake na jamii inayotuzunguka. Hayo ndio makusudi ya Mungu. Hakutupa ndoa kwa ajili ya matakwa yetu au kwa ajili ya hisia zetu au mihemko ya miili yetu, la hasha. Mungu anatutazama kwa jicho lingine kabisa kwamba tufanyike kuwa baraka ili kusudi Mungu akapate kutukuzwa. Matatizo mengi ya ndoa yanaanzia pale ambapo lengo la ndoa au mpango wa ndoa haukuwa umetimizwa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanaingia katika ndoa kwa namna isiyokuwa sawasawa. Wanaona kwamba wamefikia umri wa kuoa, wanaona kwamba wana haki ya kuoa. Hapana, mtazamaji unayenitazama, ndoa ni lazima uwe umejipanga, na katika kujipanga ni pamoja na kumsihi Mungu katika magoti ya maombi yako. Ikiwa ni binti au ni kijana, usikubali kuingia katika ndoa ambayo hujaipigia magoti na kumwambia Mungu, wakati na majira sasa yamefika, naomba kibali cha ndoa. Mungu akikupa kibali cha ndoa atakupa mtu sahihi. Mtu sahihi maana yake ni nini? Ni mtu ambaye kwanza atajua kusudi la ndoa, lakini pili atajua kusudi la mwenzi wake kwenye ndoa, lakini pili atajua kusudi la Mungu kwenye ndoa katika kanisa. Kuna watu wengi sana wameoa, walikuwa ni watu bora sana katika jamii, walikuwa ni watu bora sana kwenye huduma, walikuwa ni watu bora sana katika kanisa. Wakaporomoka, wakaanguka, wakapoteza kila kitu cha wema wa Mungu kilichokuwa kimewekwa juu yao kwa sababu ya ndoa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndoa hazikuwa katika kusudi la Mungu, au uliyempata hailikuwa katika mpango wa Mungu. Wengi wetu tunaangalia watu kwa mihemko yetu wenyewe. Labda tunaangalia mtu kwa namna alivyo, personality, tukaona huyu ndio mtu ninayemhitaji. Ukaangalia talenti alizonazo, ukasema huyu namhitaji. Ukaangalia nafasi ya kifedha aliyonayo, ukasema huyu namhitaji. Kumbuka kuwa mtazamaji wangu, huyo mtu unayevyoangalia hivyo vitu, kuna siku vinaweza visiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu Mama Neema Barabara ametuambia kwa habari ya mtu anaitwa Jacob. Yakobo huyu alimpenda Lea, alimpenda Raheli Kuliko Lea. Na Biblia inatueleza wasifu wa Lea, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alionekana kuwa ni binti mzuri na akamvutia Jacob. Jacob alifanya kazi miaka 7 kwa ajili ya kulipa mahari ya Lea, ya Raheli, akabadilishiwa, akapewa Lea, kitu ambacho hakikuwa kusudi lake. Kumbuka kwamba mtu unayempenda inawezekana hicho ulichokipenda siku moja kisiwepo ndani yake. Labda ulimpenda jinsi alivyo, kuna wakati anaweza akawa sivyo, akapata ajali, akavunjika miguu yote, akakatwa, akapata ajali, akaondoa macho, akapata ajali, akaondoa baadhi ya viungo vyake ambavyo wewe ulikuwa unavipenda. Lakini si hivyo tu, inawezekana ulimpenda huyu mtu kutokana na hiyo talent aliona. Hiyo talent kuna siku inaweza isiwepo. Je, utaendelea kuwa naye kwa sababu ulimpenda hivi? Ni lazima tujue kwamba ndoa ni lazima tumshirikishe Mungu katika mchakato wa hiyo ndoa. Msii Mungu kwamba Mungu, haya majira anahitaji kuwa na mwenza. Mungu, ni makusudi yako kuwa na huyu. Mungu, ni makusudi yako kuwa na binti huyu. Mungu atakufunulia na kukuonyesha huyu binti. Kwa nini nakwambia hivyo? Ni kwa sababu Mungu akikupa kilicho chema, akikupa kitu anakupa kilicho chema. Anasema baraka yangu utajirisha, wala kamwe haichanganyi huzuni ndani yake. Maana yake ni nini? Hawezi kukupatia kitu ambacho ni baraka. Ndoa ni baraka. Hawezi kukupatia baraka alafu hiyo baraka ikachanganya huzuni ndani yake, ikaanza kukuliza tena, ikaanza kukutoa machozi, ukasema huyu mwanamume nilikosea. Ni kwa sababu yani ulikosea kwa sababu hukumpa Mungu nafasi ya kuwa sehemu ya ushiriki wa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Barabara, tunaendelea na mada yetu na tumeendelea kuona kwamba kumbe kuna changamoto mbalimbali ambazo wanandoa wanaweza wakazipitia, si ndio? Tumeambiwa kwamba kuna changamoto mbalimbali. Hivi hizi changamoto ambazo mwanandoa anakutana nazo katika safari ya ndoa yake, ambayo kiukweli baadhi yake zinafanya watu wengine wanashindwa kuwa sehemu ya baraka katika huduma, katika kanisa, katika familia. Hizi changamoto tunazitatuaje katika namna ya kumtumikia Mungu katika ndoa zetu?
Kwanza kabla sijamaliza, sijaingia katika hizo changamoto, nilikuwa na ushauri mwingine nilikuwa nataka kuelezea. Kwa sababu kama ulivyosema kwamba Mungu kila mtu anampa mtu ambaye ana kusudi lake kwa huyo mwanamke ama kwa huyo mwanamume. Usimuone mwanamke mzuri ukamfuatia kwa sababu ya uzuri wake. Maana kuna wengine wanawake ni wazuri, ndio Mungu amewaumba wazuri, sura zao nzuri, kama vile alivyokuwa anasema Rebeka sura yake ilikuwa nzuri. Lakini pia ukienda katika maandiko katika kitabu cha Esther, Vashti alikuwa mwanamke mzuri, sura yake nzuri. Na ndio maana yule mfalme na ndio maana yule maana sisi kwanza katika ndoa tumeambiwa kwamba wanawake tuwatii waume zetu na wanaume wawapende wake zao. Lakini sasa mwanamume unaweza ukamwona mwanamke ni mzuri, sura yake nzuri, ukamfuata bila kuwa yeye ndio kusudi lako. Umemfuata tu kwa sababu umemwona ni mzuri, ukamshawishi, ukamuoa. Na katika hivyo ndio maana utakuta hata siku moja yule, pamoja na kwamba ni mfalme Ahasuero, pamoja kwamba ni mfalme, ana cheo kikubwa, anaheshimika, lakini alikuja kudhalilika mbele za watu kwa sababu alimuoa mwanamke mzuri. Na yeye alivyofanya karamu, katika maandiko nimesema walifanya karamu wakawaita watu wote waje pale, lakini yeye yule mfalme Ahasuero alivyoona kwamba mke wake ni mzuri, akataka kujisikia mbele za watu kwamba nimlete mke wangu hapa ili watu wote watasema mke wake bwana ni mzuri. Yaani hata wanaume wenzake pale katika maandiko wamesema kwamba hata wale wanaume wenzake wataona kwamba yule, pamoja kwamba sisi tuna wake, lakini yule mke wa mfalme ni mzuri zaidi. Na yule kwa kuwa alijisikia kwamba yeye ni mzuri zaidi, na ndio maana hakutii ile amri ya mume wake kwamba alimwambia njoo, hakwenda. Lakini hakwenda kwa sababu gani? Alijisikia kwamba unajua mwanamke akiwa mzuri sana, hata yule mume wake anakuwa amtii yale mambo ambayo ya nani anamwambia, kwa sababu anajiona kwamba yeye ni mzuri, kama vile kampata kwa bahati. Ndio maana kampata yeye, kwamba labda hastahili, labda yeye kamchukua kwa sababu kambembeleza na kwa vitu alivyokuwa anataka kumpa, nipe hiki, anampa, nipe hiki, anaweka. Kwa hiyo kaenda, sio kwamba anampenda sana yeye yule mwanamke, anampenda sana mwanamume, ameenda tu kwa sababu yeye kafanya kumforce. Na utakuta hata wanawake wengine wanaingia kwenye ndoa za wanaume, sio kwamba anampenda, na ndio maana kwa kuwa hampendi, wanaume wengi ama wanawake wengi wanachepuka kwa sababu hiyo. Kama unaingia kwenye ndoa kwa ule mtu ambaye ni sahihi, ambaye ni wa kwako, ambaye Mungu ni kusudi lako, huwezi hata siku moja kuchepuka, kwa sababu ni yule ndio moyo wako yuko ndani yake, na yeye ndio moyo wako yuko ndani yako, hauwezi.
Lakini kama umemchukua mtu kufuatana kwamba umemfuata kwa sababu fulani, umemfuata kwa sababu ya pesa, umemfuata kwa sababu ana gari, umemfuata kwa sababu, lazima atampata mtu ambaye ndio moyo wake. Akimpata mtu ndio moyo wake, huwezi ukamdhibiti. Lazima atakufanyia nani kutokuwa mwaminifu, kwa sababu kampata mtu ambaye ndio moyo wake. Unaona? Sasa hiyo kusema kwamba utafanyaje ili uweze kutoa hilo tatizo, ni kwenda mbele za Mungu, kwa sababu wewe kama wewe huwezi kumbadilisha mtu. Lakini pia kama ikikutokea kitu kama hicho, na ndio maana pale nikirudi nyuma pale mfalme Ahasuero alivyoona mke wake amemdhalilisha mbele za watu, kwamba alimuita aje pale ili watu wamuone, yeye akwenda, na pale pale akapata akawaambia wale watumishi wake kwamba hivi, nimfanyaje huyu mke wangu? Nimfanyaje sasa hivi pale hasira imempanda, nimfanyaje huyu mke wangu? Na wale wakamshauri kwamba mwache, mwache. Lakini ilikuwa sio sababu ya kumwacha mkewe pale, ilikuwa sio sababu, kwa sababu pale angekuwa mtulivu, angetulia kwamba kanifanya hivi, lakini tutaonana naye wapi? Nyumbani, kwa sababu pale kuna watu wengi, sio nyumbani pale. Kwa hiyo angemsubiri akiwepo pale nyumbani, amwache warudi pale nyumbani, ningemwambia sasa mke wangu pale umefanyaje? Nimekuita mbele za watumishi wangu ambao wako chini yangu, umenifanya hivi. Ni kama nani, ni kama kirudi nyuma kama Daudi alivyo mke wake alivyo nani alivyochungulia dirishani akamwambia unacheza mbele za watu, unajidhalilisha sio nini. Hakumjibu pale, lakini alisubiri kwamba baadaye ndio alimwambia kwamba mimi nimecheza mbele za nani. Sasa yeye huyu mwanamume ameshauriwa vibaya. Ule ushauri au ushauri kwamba achana na mke wako ulikuwa sio ushauri sahihi. Na ndio maana anasema kwamba katika ushauri ambao wafanyeje, usipende kuchukua ushauri wa kuambiwa. Tulia, tafakari mwenyewe, nenda mbele za Mungu, muulize Mungu, atakupa jawabu sahihi. Sasa yeye alipata ushauri kutokana na watu ambao kwamba mwache mkeo. Pengine bado mke wake alikuwa anampenda, lakini kwa sababu kapata ushauri wa watu naye kausikiliza. Na ndio maana katika ndoa nashauri kwamba usipende kutoa matatizo yako kwa watu, hata kama ni mama yako mzazi, hata kama ni baba yako, hata kama nani. Kama kuna matatizo nyinyi wenyewe, nyinyi kama nyinyi, tulieni, tokeni mahali, nendeni mkalitatua tatizo lenu nyinyi kama nyinyi. Ukiona kwamba huwezi kulitatua wewe, pigeni magoti mbele za Mungu. Yameshindikana mbele za Mungu, umefungwa, umeomba, ukuweza kupata jawabu, basi nenda kwa watumishi wa Mungu. Ukienda kwa watumishi wa Mungu, kwa mfano baba yetu wa madhabahu yetu ya ENCC anaweza kukupa ushauri kuhusu ndoa yako, lakini usipende kutoa matatizo yako kwa rafiki yako ama kutoa matatizo yako kwa mama yako. Huwezi kujua kwamba mama yako yukoje naye na huyo binti. Na ndio maana hata katika kitabu cha Mika 7 mstari wa 6 inaeleza kwamba kuna mabinti wengine wakiingia kwenye ndoa wanakuwa hawapatani na wakwe zao. Sasa kama mtu hapatani na mkwewe, alafu wewe ndio kwenda kumwambia matatizo ya mke wako, atakushauri vipi? Atakwambia muache, kwa sababu kwanza pale alipo hampendi. Kwa hiyo atasema hapa ndo nishapatia, muache huyu mwanamke kwanza afai, huyu mwanamke kwanza nini. Kwa hiyo nashauri kwamba katika ndoa matatizo yako ni wewe na mkeo ama wewe na mume wako, usipende kuyatoa nje yenu. Shaurieni wenyewe, piga magoti mbele za Mungu, muombe. Ukiona imeshindikana, basi nenda kwa watumishi wa Mungu ambao watakushauri vizuri kuliko usikilize matatizo, kuliko usikilize ushauri wa mtu. Na ndio maana yule mfalme pamoja na ufalme wake alisikiliza mashauri ya wale ambao wako chini yake. Wale wako chini yake hawajamshauri vizuri, wamwambia mwache. Sidhani kama alikuwa tangu siku ile akapata hasira na kuwa hampendi tena yule mke wake akamwacha. Kwa sababu alimuoa, kwa sababu alimpenda, alimuona mzuri akamuoa. Lakini kamwacha siku hii moja kwamba mwacheni aende nitatafuta mwanamke mwingine. Lakini bado alikuwa anampenda. Hata yule Vashti nadhani alikuwa anampenda tu mume wake. Lakini kwa sababu sasa siku ile ilitokea ule uamuzi akajikuta hana jinsi. Hawezi kulazimika kukaa, ilibidi lazima aondoke. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba usipende matatizo yako ya ndani kuyatoa nje. Ni lazima matatizo yako muyatatue nyinyi wenyewe. Nikitoa mfano wangu mimi kama mimi katika ndoa yangu, huu ni mwaka wangu wa 47.
katika ndoa yangu mimi, mwaka wangu wa 47.
Ndio.
Katika ndoa yangu ya miaka 47, hata umwambie bahati mbaya au nzuri, wazazi wangu hawapo. Lakini pamoja na kwamba wazazi wangu hawapo ama wakwe zangu hawapo, lakini na wifi zangu, na dada zangu, na kaka zangu. Hata ukiwaambia kwamba mama Barabara na mzee Barabara wana matatizo gani katika ndoa, hawajui.
Amina.
Kwa sababu sina kawaida ya kumwambia, si rafiki yangu, hata wewe rafiki, na marafiki wa karibu mno, lakini simwambii tatizo langu la ndani. Ni mimi na mume wangu, ni yeye na mimi. Akiniudhi tunatoka tunaenda kukaa mahali ambapo ni sisi wawili tunazungumza. Na hata mwanangu sasa hivi, wanangu ni wakubwa wakubwa, lakini pia hawajatuona hata siku moja tukibwatizana, hawajaona hata siku moja tukigombana, hawajaona hata siku moja akinipiga.
Mm.
Hiyo ndio kusudi la Mungu. Tukienda kanisani, tunaenda kanisani sote, na ndio maana hawajajua kwamba, wanajua kwamba sisi tunamwamini Mungu wetu katika roho na kweli.
Mm. Mm. Amina.
Kwa sababu hajatuona tukibwatizana, hajatuona kwamba tunafanya mambo ambayo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Tunafanya mapenzi ya Mungu, na hata ukimwelekeza anaelewa, kwa sababu anaona yale tunayofanya sisi. Huwezi kumwambia mtu anagombana na mume wake, mwanao anagombana na mke wake, ukienda kumsema wakati wewe mwenyewe wiki iliyopita kakuona anagombana na mume wako, utaanzia wapi kumwambia?
Mm. Asante.
Kweli kabisa. Asante sana mama yetu, Mama Neema Barabara, tumejifunza mengi kutoka kwako. Asante sana mama. Dada Graciana, na wewe unasemaje, unamshaurije huyu mwanamke ambaye au mwanamume au wanandoa tunaowazungumzia hapa kwamba lengo la ndoa aliyo nayo ni katika kutimiza mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu hasa katika kanisa lake? Unawashauri nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa upande wangu nawashauri wanandoa kwamba kweli changamoto kwenye ndoa zipo, lakini hatupaswi kukata tamaa na kuichukia ndoa. Ndoa ni njema na mpango wa Mungu. Kwa hiyo twende magotini pa Bwana, tumlilie Mungu kwa habari ya changamoto zetu, na Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuacha sisi bila kuondoa changamoto zetu. Tunaona katika Biblia jinsi ambavyo Hana pia alikuwa na changamoto zake, lakini hakuacha kumlilia Mungu. Hana kama mwanamke jasiri akaenda mbele za Mungu akamlilia Mungu kwa habari ya changamoto ambayo anapata ya kukosa mtoto, na Mungu najua kabisa alimjibu maombi yake akampata mtoto Samueli. Katika ndoa pia hata kukosa watu wengine ni kwao ni changamoto. Kwa hiyo hatupaswi kukaa kimya na kunung'unika na kuambia majirani zetu, kuambia mama zetu. Kikubwa tuende mbele za Mungu, tumsihi Mungu. Na tukishindwa kabisa peke yetu, wako watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yetu, ambao wana upeo mkubwa kuliko sisi. Tuwaendee watumishi wa Mungu kwa mafuta wetu, kama hapa Hebron Media tunaye baba yetu Manase ndiye mchungaji wetu ambaye ukimwendea yeye ana hekima kuliko sisi. Atatupa jinsi ya kufanya na jinsi ya kuenenda. Na kwa jinsi hiyo tusipende sana kuangalia wanadamu wenzetu kwamba tukawaambie shida zetu kwa sababu ya hali za uwezo walio nao, labda nafasi walizonazo, iwe ni kifedha, iwe ni vyeo vyao. Tumwangalie Mungu peke yake, yeye ana uwezo wa kutupa majibu ya changamoto zetu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana washiriki wangu, dada yangu Graciana pamoja na mama yangu Mama Neema Barabara. Kiukweli kabisa mada ni nzuri sana na ni mada ni tamu sana na inatufundisha mambo mengi sana. Basi tulikuwa tunajifunza habari ya kusudi la Mungu katika ndoa kwenye kanisa lake, lakini pili tunawashauri sana watu wa Mungu kwamba tafadhali usiingie kwenye ndoa kabla hujajua mpango wa Mungu kwenye hiyo ndoa unaoingia. Tafuta kulijua kusudi la Mungu, na huyo ambaye Mungu anakupa muulize Mungu, huyu ndo ambaye umenipa kusudi la kutembea naye katika safari ya maisha yangu. Kumbuka ndoa si jambo la kuchezea, ni jambo ambalo ni endelevu katika maisha ya mwanadamu. Lakini nawashauri wazazi tusiwape watoto waume kwa sababu eti amezaa nyumbani. Hilo nao pia ni tatizo kubwa katika jamii yetu ya sasa. Tunaona mtoto ameanguka kidogo akazaa na mtu, basi tunatumia nguvu kumlazimisha muoe. Hilo sio kusudi la Mungu. Tafuta kulijua kusudi la Mungu, ndipo utakapoona kwamba tutamtumikia Mungu katika roho na kweli. Unapokuja makanisani, tunakuja kumwabudu Mungu tukiwa na ndoa zilizo takatifu na ndoa njema. Hatuji kumwabudu Mungu huku tukiwa tuna marakaraka katika mioyo, tumepasuka kwa sababu ya ajenda ambayo Mungu alikuwa ametukusudia ndoa ziwe na utulivu. Mungu alisema nitaifanya ndoa kuwa bustani ya kupendeza. Matokeo yake sasa hivi sio bustani, imekuwa ni jehanamu, ina changamoto. Watu wanakuja wakiwa wameumia kwa sababu ya waume au wake walionao waliowapata katika njia isiyokuwa na kusudi la Mungu. Mada yetu ni nzuri sana, tutaendelea wakati mwingine.
Nakushauri sana kama unahitaji maombezi, ushauri namna gani unavyopasa kuenenda katika ndoa yako, au ni binti au ni kijana, namna gani unaweza kupata mwenza aliye sahihi, tafadhali sana tutembelee katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Tunapatikana Mbezi kwa Msuguri, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia madhabahu ya Hebron TV katika kikamuzi cha Star Times namba 416. Pale utapata mafundisho, maelekezo, lakini pia kwenye skrini yetu kuna namba zinapita pale, zile namba za watumishi wa Mungu. Tafadhali wasiliana nao kwa jumbe fupi au wapigie, nao watakuelekeza na kukufundisha namna gani unavyopasa kuenenda katika nyumba yako, katika ndoa yako, au wewe kijana au binti unataka kuoa. Mungu mwema na wabariki. Wema wa Mungu dumu mkuaji wenu. Tunapomaliza kipindi hichi cha Abigail, basi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri kabisa vinavyopatikana mahali hapa. Shalom shalom, wema wa Mungu dumu mkuaji wenu. Ni mimi msemaji wako na mleta mada wako Neema Mwakitwange. Mungu awabariki.